Barabara mtazamaji, hizi ndizo taarifa za KTN leo jioni hii. Wagonjwa wawili wanaripotiwa kufariki huko Meru kwa kukosa huduma za madaktari. Mtazamaji, haya yanajiri huku madaktari pamoja na wahudumu wa afya mapema hii leo wakitimiza lile tishio lao la kuanza mgomo, wakitaka serikali iwape nyongeza ya mishahara kwa mujibu wa maafikiano ambao waliyafanya mwaka 2013. Hapa jijini Nairobi walipata fursa vile vile na kuandamana kutoka ukumbi wa utumishi wa umma karibu na hospitali kuu ya Kenyatta kabla ya kumiminika barabara za jiji wakiandamana. Mwanahabari Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Mgomo wa madaktari na wahudumu wa afya ukipashwa moto ukumbini mwa klabu cha Public Service mkabala na hospitali kuu ya Kenyatta.
We are determined and we have the resolve of our members to go to the end until the CBA is implemented.
Hatua ikawa kumiminika barabarani walipoelekea jumba la afya ambamo magavana walikutana kujadili mgomo huo. Hasira zao zikitikisa malango kabla ya polisi kuwatawanya. Wakaelekeza hamaki zao katikati mwa jiji. Usafiri katika mzunguko wa Parliament Road katikati mwa jiji la Nairobi pia ukaathirika, madaktari wakiendelea kutia shinikizo kwa serikali kuwapa nyongeza ya mshahara. Mgomo huu unafuatia kufeli kwa mashauriano kati ya muungano wa madaktari pamoja na wauguzi jana na waziri wa afya Cleopa Mailu na tume ya utumishi kwa umma na ile ya mishahara. Upande wa serikali unashikilia madaktari walisusia majadiliano ya jana, lakini madaktari wanadai haki yao lazima wapewe.
To the mwananchi of this country, we want to say that you have gone through sorrow. The doctors have equally gone through sorrow. This is the time for the Kenyan and the doctor to unite and end their sorrow.
Mwishowe walipiga kambi eneo la hazina ya taifa wakiwa wameratibu malalamiko yao. Hofu ya nani atahudumia wagonjwa imetanda nchini, nakala za video zikionyesha wagonjwa wa akili punguani wakidaiwa kuponyoka hospitalini Mathari, Nairobi. Wahudumu hao wa afya wanadai wapewe nyongeza ya mishahara ya asilimia 300 iwapo watasikizwa. Mgomo unaendelea ikiwa haijulikani iwapo matakwa ya madaktari yatatimizwa haraka au la. Mark Namaswa, KTN Leo.